Hapa katika mama yangu na kwa alichokifanya sasa sijui hata nitafanya kitu gani wallahi. Pengine labda watu wangeendelea endelea, Bobo na kusubiri nimejipanga. Kwa hiyo mimi naomba kwanza sitangulie, kwanza nimwangalie Bobo anafanya kitu gani kwanza. Nikimtanguliza sasa hivi hapa hata nikandamiza juu nitashinda kugeuka. Ngoja afike mimi nifanye balaa. Na begi ile pale nimekuja nalo. Wewe sio utaanza. Afu tuacha sasa hivi. Okay, sasa. Okay. Tuko vizuri na Bwana Bobo, labda nikwambie leo niko na currency zote. Niko na pound, niko na dollar, niko na T-shillings, niko na real, niko na pesa za Kihindi. Hizi kwa sababu tu ya kutunza tunza hapa kufurahi ile kwenye kibegi. Lakini kwa sababu hili jambo ni la msingi na mama yangu hapa ametoka kukabidhi hati kama alivyosema shemeji yangu hapa, shamba, kiwanja, nyumba, kwa hii tuiweke, hii tutafanya hapo, ya hii tutafanya hapo. Lakini kwa ile tukio kubwa lile lilofanya mama katika kumuunga mkono mama yangu, basi mimi nitagharimu furniture zote za mule ndani. Na kama pia itawapendeza, kama mkiona kuna gari mnayotaka kwa natembelea pia nitafanya hapo bana. Kwa hapo alafu nimalize bado. Lakini hivyo kwenye kusapoti tu ile ya mama, kwenye kusapoti ya mama. Lakini hapa hapa hatuwezi kuondoka hivi hivi, hawajatuzoea hivyo, si ndio? Sio tusubiri muda mwafaka tuanze balaa. Hivi si sasa. Hapana, hapana.
Nyumbani kwanza, mcheza kwao tunzwa. Tunaanza nyumbani, tunamalizia huko kwingine. Wengine hawazijui pesa za nchi zingine, hawajawahi kuzigusa, hawajawahi kuzitumia.
Kwa sababu kama ulivyosema ni nyumbani nyumbani, lazima tupaheshimishe, tupaache mwisho. Tuanze kazi za nchi zingine. Onesimo njoo au kuna begi. Hapa. Sawa. Baba, naomba nianze na euro. Jamani, euro 100 sawa sawa 270,000. Euro 100. Baba, ndio njoo nihesabiwe.
Njoo hesabu. Shika mic, njoo hapa, njoo hapa.
Lakini asihesabu. Naweka euro na yeye anaweka euro kwa euro tunamaliza. Naweka euro kwa euro.
Okay, ameanza Bobo, twende. Tulisema waanze wao. Twende kazi. Meza hii hapa, meza ni hapa.
Bobo, unaweka naweka. Alafu ukimaliza naitwa na Wasafi, baki na timu kubwa leo hapa. Hapa inaweza tajaa hela. Sasa uweka ni kuweka. Sasa nikiweka peke yangu inakuwa tena ipendeza. Hata mahaba mapenzi, nipe nikupe. Naweka unaweka Bobo, twende tumeanza na euro bismillah.
Simba, si ndo tumeoa bwana, hujatuoa mzee. Weka maliza, sisi tuje kuweka. Sisi ndo tumeoa.
Jamani, sasa mtu kamili weka naongeza nyingine. Twende euro kwa euro. Sasa naweka randi Bobo bana, sasa randi weka euro. Tumekubana euro kwa euro bana. Sasa hujaelewa Bobo, tuweke euro kwa euro. Euro 200 ni sawa sawa na ngapi? 500,000. Twende euro kwa euro bana Bobo bana. Akinaomba msamehe mwenyewe nitamsamehe, lakini mkimwambia nyinyi simsamehe. Na yeye nyingine. Bobo twende. Twende Bobo. Twende tuko kwenye euro. Bobo usiweke randi, hapana bana. Twende euro. Au nikupeleke na kuweka pound, na kuweka pound sasa hivi, hiyo pound ya Kiingereza.
Bado uko kwenye rangi sasa hivi inakuwa hainipi motisha. Nakurudisha nyumbani Kenya. Upo bado na South Africa na bado Mungu ananiangusha bwana. Bora nakupeleka India kwa kina Mitabachani. Sasa shindani upinzani hamna, na nashika bosa upinzani bobo. Wewe unakusikiliza nakupeleka wapi? Lete begi. Kuna fikiri nimefika Muscat sasa niko mbali kweli. Wai. Bobo twende. Bobo. Bobo jamani weka euro 100 ya 270,000. Bobo twende euro 100. Weka 18,000 ya Tanzania bana hii. Bobo bana. Bobo unajua mimi sasa hivi ni msizwa pia. Mimi hiyo sizwa wenzangu yule. Sasa hizi familia kubwa bana. Hebu naomba zipe heshima yake bana Bobo. Twende. Na mia nyingine Bobo. Sawa. Mimi naomba nikakae. Naomba nikae.
Usikae bwana ndugu yangu Simba. Hela za kigeni ndio hizo. Umeweka hela za India jamani, mnazijua hela za India? Wasafi yote anahitaji hela India inaitwaje? La baba. Mimi nadhani Msizwa akashindwa. Yaani hata rupia hujui. Jamani, piga kelele kwa Simba yake. Mama Dangote kamtajia mwanawe.
Bobo. Sasa. Bobo eka tuweke. Eka yura. Sasa Bobo unaweka hapana. Unajua randi 100 sasa ni 18,000. Mimi naweka hii sasa na 120,000 sasa inakuwa hapana.
Jamani, kama mnavyojua Simba alipotoka zake Ufaransa alifikia karantini. Izela karudi nazo. Hajatumia. Na sasa hivi kama mnavyojua kuna corona. Haya, mimi nimeenda sisi kutoka Saudi tuna landi tu. Tuna landi.
Wewe Bobo mjanja mjanja sana. Sawa, tuendelee.
Anzisha, anzisha.
Sawa, wewe unataka niweke vipi?
Haya. Milioni hiyo hapo. Milioni hiyo hapo.
Milioni.
Lipa milioni.
Milioni, milioni.
Lipa milioni.
Weka milioni.
7, 18, 17, 16, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
DJ. Usihesabu bwana, weka milioni, wewe hazihesabu weka. Unaniwatia mashaka, usianze kuhesabu 1 2 3 weka. Eka tuweke kibunda chingine weka hapo. Sawa, weke hicho, kiweke hapo. Sasa kiweke sasa hicho tuwe chingine. Hapana.
Jamani, jamani. Hela zake za mkaa zimetoka. Hizi mpya mpya milioni 4. Hii milioni 1. Kama kuna mtu anataka kuja kuhesabu aje hesabu. Kama imepungua 4 ya kwake itakuwa hii. Hii nishahesabu hapa hii 400,000. Hii kama so milioni 3 na laki 6, mimi nakuwa naondoka na aga mashindano. Zake za mkaa. Hebu Fabricia, jamani, jamani, hebu muone. Hii si hela imetoka ilikuwa iko ndani tu jamani. Kuna ATM na
Wacha tuhesabu. Wacha tuhesabu. Tuanze.
za mkaa. Anza hizo za mkaa kwanza.
Unajua wazoefu wa hela wakiangalia wanajua ni milioni. Tukianza tena kukusanya kwa yaani hela zitoka kuna zitoka zitoke. Hatuwezi kuja kutoa 20 au tukatoa 10,000 10. Tunaweka milioni milioni. Eka sasa tuendelee. Mimi naweka milioni, weka milioni hiyo. Sasa milioni gani?
Wacha tuhesabu. First hapa.
60.
Alosema milioni ni 600,000. Si unaona ndio mambo baba hivi. Toa la bendi weka kidogo.
Bwana huyu alihesabu anaonekana ni upande wa pili. Ni timu pinzani.
600,000 hiyo. 30. 700,000 hiyo.
Daktari, 10,000 zinachosha, tuweke milioni milioni jamaa, tuokoe muda.
800,000 hiyo.
Pesa zinaleta husna, tuweke milioni milioni tupunguze muda.
Twende. 900,000 hiyo. Milioni hiyo hapo tayari.
Milioni nyingine. Sasa 10,000 naye weka, kaoneka weka tumalize, muda unaisha. Mendezi anataka kuwahi kwenye after party. Chelewesha. Bado kuna meza na sasa unaweka 300,000.
Tuhesabu tena. Tuhesabu tena.
Ndugu yangu. Bana tuwekeni mashindano serious jamani. Hii harusi ya dada yetu na kaka yetu Msizwa. Au kama mshindano umeshindwa nimalize mwenyewe kabisa, niue sasa, mchinje. Mchinje kabisa. Kama imeshindikana.
500,000. 500,000 hiyo. 600,000 hiyo. 700,000. Ile milioni 4. Ile milioni 4. 700,000 hiyo. 800,000. Ile milioni 4.
Wakati unajipapasa na kuwekea milioni nyingine, wakati unajipapasa, wakati unajitafuta.
900,000 nayo.
Kabla ya kutimiza hiyo kwanza,
Haya, milioni nyingine hiyo hapo. Eti chini aendelee wasubiri.
nataka nianze dola sasa kama kweli hapa.
Aendelee wasubiri.
So, hamna mashindano utacheni bwana. Hapo naona naonea so fresh bwana. Shemeji zangu hawa, sio kanipiga dada yangu na leo.
Kweli.
Asante, naomba niwakaribishe wote tupite hapo baada.
Anatembea na V B B B B M W. Limeingia jioni hii jamani. Wiki ijayo linawekwa namba. Hatutumii nguvu. Msiswa nakubali baba. Ndugu zangu, hii ndio zawadi yako mimi Bobo. Nilo mzawadia ndugu yangu Msizwa na mke wake Esma Platnumz. Hii ndio zawadi yangu niliyomsaidia ndugu yangu Msizwa kwa siku yake ya leo, siku yake tamu, siku yake pendwa. Piga kelele kwa baba wake! Piga kelele kwa baba wake! Bobo kama! Bobo kama! Alete, hakuna pesa.
Mabibi na mabwana, naomba niwaambie tu kitu kimoja. Hakuna kiwanja kinachotembea. Kama kiwanja kinatembea, leteni na nyinyi cha kwenu hapo. Sisi tumeleta gari. Tunataka kiwanja kinachotembea.
Wasizwa hoye. Wasizwa hoye. Bobo nilikukubali sana. Sana.
Si umepanic.
Amba hapana.
Tupokea.
Bobo nilikukubali sana. Lakini umeniangusha kitu kimoja. Umeniangusha gari hii mimi nilipewa mwaka gani ule? Mwaka misita nyuma. Miaka misita nyuma. 2014. Sasa hivi ni shilingi ngapi? Ngapi?
Dola 30,000. Inauzwa shilingi ngapi? Makame. Shilingi ngapi inauzwa? Shilingi ngapi? Bobo, shilingi ngapi unachukua? Bobo. Bahati mbaya bobo bei ya juu. Sasa wewe unisaidie hii gari ni sasa hivi. Fungwe. Fungwe. Doli Fungwe njoo, Doli Fungwe. Njoo Doli Fungwe. Kwa Doli Fungwe. Kwa msiomfahamu, Doli Fungwe ndio muhasibu wangu. Doli Fungwe ndio maana tunamuita Doli Fungwe. Doli Fungwe nisaidie kitu kimoja. Hakikisha nataka kesho nione pia inaonekana na kila mtu. Atamtajia hela yake, mpe hela yake, muongezee dola 50,000 juu. Mpe hela dola 50,000 nyingine juu.
Limeisha hilo, limeisha, limepita.
Okay. Sawa jamani.
Yaani naweza kwa Kiswahili sasa, kwa Kiswahili. Na kuwekea kwa kule kaeka hii. Kalikumbusha zamani sana mwaka 2014 wakati Mende za Nigea. Bobo, hii price yako mtajie huyu, akupunguzie gharama utampa, utamrudishia kwanza hela yake.
Sawa.
Alafu unamwekea dola 50,000 sawa na milioni 115 juu.
Sawa sawa.
Asisahau na kodi tutalipia.
Na kweli kama ile ilikuwa tutalipia sisi.
Asanteni mashemeji.
Lakini mmeonyesha nia, mmeonyesha nia dada, naona naenda sehemu salama. Mmeonyesha nia, nimependa.
Ya, kweli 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 kweli.
Nimeona dada anaenda sehemu salama.
Sawa sawa.
Unajua tuende mbele na kurudi nyuma, kila mtu anapenda dada yake anapoolewa. Au sehemu kuna nuru, tuende mbele. Uongo kweli jamani?
Kweli.
Sio mashemeji wanakuja kuja mama sio makuaje mama, hatutaki hayo mambo.
Oi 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 oi.
Nilikuwa nataka nione dada yangu namuozesha katika mtu sehemu salama. Sio asubuhi anaweza kunipigia simu kuna shida hivi na hivi na hivi. Mmoja shida yake nini? Lakini Bobo na Wasizwa mmenionyesha kwamba dada yangu anaenda sehemu salama. Na kwa kunifurahisha kesho nitawapa hela ile naongeza dola 50,000. Kwa kunifurahisha, sio kwa ubaya, kwa kunifurahisha.
Asante sana. Asante. Simba, Simba, Simba. Simba, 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 Simba. Asanteni sana, asanteni sana.
Naomba hizo hela za nazitumiaga club tu za kawaida tu. Actually. Kabla sijaongea zaidi, niko na msanii wangu almaaruf Raymond Shaban, na zawadi yake nataka kutoa ni kubwa sana. Naomba ongea ndugu yangu. Karibu sana.
Habari za usiku mabibi na mabwana, mumependeza sana maharusi wetu. Sauti yangu imekwama sababu nilikuwa naongea na watu wa usafiri wa kuleta pesa hapa, au njia inawachanganya. Wameniambia wako Lugalo, Lugalo yenyewe nimesema ni huku, nafikiri wako njiani. Lakini mbali na hapo, Bwana Mendes, kabla hujataja zawadi yako,
Nilisikia Simba alisema watanunulia gari, mimi nitawafanyia service.
Mabati vipi?
Tutapiga rangi mabati pia.
Jamani, hongereni kwanza sana. Asante sana. Hongereni sana. Ndoa so kitu kidogo. Najua Esma ulikuwa unanitumia message malalamiko mengi, safari za Ulaya na nini. Safari hii ni zawadi yangu ndio hiyo. Natimiza ndoto yako ya kwenda Ulaya. Ndicho ulikuwa unachokitaka. Kwa hiyo utaenda Paris, utaenda, najua Mama Dangote ataanza kutumia message sasa hivi. Najua mzee wa kusema nina rafiki wangu kule. Mama Dangote, naomba niache hii zamu ya Esma. Business class juu yangu. Sitaki kuhusiana na wasizo. Wakitaka kufuata wakufuate. Mimi ni wewe tu ambaye utasafiri na sisi kwenye tour. Ndio nasema utajinunulia tiketi wewe mwenyewe. Mimi sisi. Jamani.
Ningejua ni mambo haya tusingekuja pamoja ndugu yangu. Kama ni tiketi ya mtu mmoja, ni dola ngapi bwana Simba? Yaani hela yote uliona na Simba hapa ndugu yangu ni tiketi 7. Tutazalilika. Ongeza tiketi ya mtu mmoja.
Unajua kwanza mtu anapokuambia anataka kusafiri, uangalie, nisikilize. Sasa yeye ndo atoe ruhusa sasa. Bwana Esma anasema hivi, ndo aniambia anataka kusafiri na watoto na msizo ambao wanafokea jamani, tunatoa zawadi.
Msizwa usitufokee. Msizwa usitufokee.
Sio sasa ndio tunazungumza, siruhusiwi.
Wewe Msizwa usitufokee.
Hujanielewa. Unachozungumza ni kitu kimoja, uniambie kwa na sisi tunakwenda, kwa sababu Msizwa najua unajiweza, siwezi kusema na kukatia tiketi itakuwa nakukosea adabu, umeelewa? Sio kukatalia kwenda. Msizwa unatufokea. Haya. Sote na usafiri.
Msizwa tunaonekana wewe ni mtata. Msizwa unaonekana unatufokea sisi, wewe ni mtata. Tiketi tushakwambia ni moja.
Haya.
Kama ni business.
Twende. Piga wote.
Ukipenda uniwe nikupatie, hata pesa ya tuoni akahadithie, nitambulishe nyingine niwaambie. DJ, twende raha, kupendwa raha. Hey! DJ,